Mungu mwenye nguvu uketie mahali pa juu, Mungu mwenye enzi yako uliyezungukwa na utukufu pande zote za dunia. Tazama ni saa nyingine wanao tunakuja mbele zako Jehova, tukilitukuza jina lako kwa ajili ya neema ya uhai na pumzi tunayopumua Mungu. Tunalitukuza jina lako kwa ajili ya afya uliyotupa wakati wengine wanapoteza maisha Jehova. Hatuna budi kusema asante Kristo Yesu, Mungu mwenye nguvu. Wewe Kristo ukiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume na sisi? Hilo ni swali ambalo Mungu wangu ninajiuliza. Lakini jibu ninalolipata ni kwamba dunia nzima nikiangaza sijaona kama wewe Mungu mwenye nguvu. Hivyo Mungu unastahili sifa na utukufu vyenye moyo wetu Mungu. Asante kwa ajili ya mafuta ya baba yetu mtume na nabii Dr. Joachim Peter Kimanza, ambaye ulimweka kama nguzo Mungu, alafu sisi tukapande kukufikia wewe Kristo. Asante Yesu Kristo kwa ajili yake Mungu. Asante kwa ajili ya mafuta yanayonyunyuzika kutoka juu yake na kushuka kwetu. Lakini sai Mungu, na mimi kijana wako ninasogea mbele zako kupitia neema ya baba yangu mtume na nabii Dr. Joachim Peter Kimanza. Simamisha akili zangu zote za kibinadamu ukasimame wewe Mungu. Simamisha mawazo yangu yote ya kibinadamu yakasimame mawazo ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kuniamini Mungu kusimama kuzungumza na ndugu zangu hawa yale yanayohusu ufalme wako. Ninalibariki jina lako na kulitukuza, e Mungu zifichuae siri za ulimwengu huu na hata huko uketipo Baba. Nasema asante Yesu Kristo kwa kila mmoja mmoja, kwa sababu hakuna atakayeondoka kama alivyo Mungu. Nafunga macho yao ya kibinadamu kunitazama kama nilivyo kwa muonekano, lakini ninafungua mawazo yao ya kiroho wakaone kile umenipa kwa ajili yao Jehova. E Kristo Mungu, kanithibitishe kwao Mungu. Na kushukuru na kulitukuza jina lako Baba, ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen.
Amina.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Hallelujah.
Wakina mama vigelegele mnatuzia shingapi? Wakina baba miluzi yenu tununue bei gani? Chapia Yesu Kristo makofi na miluzi aliyekupa hiyo afya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Amen.
Amina.
Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Peter Joachim Kimanza. Niwaombe mketi wapendwa wangu. Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Peter Joachim Kimanza. Nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini pia ninatumika chini ya mafuta ya baba yangu kipenzi ambaye nimepata neema kwa mgawanyiko sehemu mbili. Ni baba yangu wa kiroho lakini ni baba yangu wa kimwili. So ninamtukuza Mungu kwa ajili yake. Amina.
Amina, amina.
Ninapomuona yeye namuona Mungu ndani yake, alafu yule Mungu akisafiri kutoka kwake na kupita katikati yetu wote. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ninamtukuza sana Mungu kwa ajili ya baba huyu. Binafsi katika safari yangu ya wokovu, ukiachana na kuzaliwa kwangu, siwezi zungumzia wokovu wangu pasipo baba. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu mimi sikuokoka kwa sababu baba ameokoka. Amina. Baba aliokoka na familia iliokoka, lakini na mimi kuna sehemu Mungu alinipitisha ambazo zilinifanya nimkumbuke Mungu wa baba yangu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili yake, lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu kipenzi Bishop Magdalena Joachim Kimanza.
Amina.
Popote aliko, ninamtukuza Mungu kwa ajili yake.
Amen.
Kwa sababu katika safari yangu ya malezi ya kiroho ni alitumika yeye. Amina.
Amina.
Tunajua ya kwamba baba anazalisha lakini mama ananyonyesha. Haleluya. Kwa hivyo katika kunyonya kwangu, ili nikue kiroho, nianze kutafuna wali, nianze kutafuna ugali, nile na makande, Mama yupo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini nimtukuze Mungu kwa ajili ya aposto na mchungaji wangu kiongozi. Mimi ninasema pia ni mama yangu mlezi, Mchungaji Olen Anthony Misigalo.
Amina. Unaweza kuongeza makofi.
Ninatii na ninanyenyekea kwenye mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Amina.
Mungu akutunze sana mama yangu kipenzi. Haleluya. Mtu yeyote ambaye Mungu kamsimamisha mbele yako kwenye mfumo wa makemeo na kwenye mfumo wa kukufariji na mfumo wa kukuelekeza njia hii sio pita hii au achana na hii pita hii, huyo ni mama. Amina. Kwa hiyo ndo maana namtukuza Mungu kwa ajili ya mama yangu Apostle na mchungaji Olen.
Amina.
Amina. Lakini ninamtukuza Mungu kwa ajili ya wazee wa kanisa wote ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kutuelekeza pia njia itupasayo kwenda.
Amen.
Bila wazee vijana tungeshaama kwenye leli. Amina. Mungu aendelee kuwatunza wazee wangu, tunawapenda sana. Hekima zenu ni muhimu kwetu kama kanisa. Haleluya.
Amina.
Lakini pia nimtukuze Mungu kwa ajili ya wakurugenzi wa kanisa ambao wanaongoza mwenendo mzima wa kanisa. Mungu awabariki na kuwatunza sana. Ninanyenyekea nyote chini yenu ili Mungu akatapate kuniinua kupitia nyinyi pia. Na ninamtukuza Mungu kwa ajili ya watendakazi wote na mitume na manabii ambao wamepikwa na baba yetu Bishop Dr. Joachim Peter Kimanza.
Amina. Amina.
Mungu awabariki sana sana sana. Amina.
Amina.
Pasipo nyinyi hata mimi nisingesimama hapa kuhubiri. Amina. Tunajua katika darasa ambalo tulikuwa tunatengenezwa na baba yetu, wapo ambao walikuwa wanatuchallenge kwamba neno hili silo, ni hili ni hili. Mwisho wa siku imetujenga, tunaaminika kusimama hapa. Kwa hiyo mitume wenzangu wote, ninanyenyekea chini ya mafuta ambayo Mungu amewekeza juu yenu kupitia baba yetu mtume na nabii Dr.
Amina.
Joachim Peter Kimanza.
Yes.
Mwisho wa yote ni washukuru washirika wote ambao mmeingia hekaluni hapa mkiamini ya kwamba anapatikana Mungu aliye hai. Na sisi tupo kuwaprove ya kwamba hamjakosea njia ya kumfata Mungu wa mahali hapa.
Amen.
Hivyo ndani ya dakika chache Mungu anakwenda kuwafunulia siri za kiroho ambazo zitakutoa mahali ulipo nasa kupitia baba yetu mtume na nabii Dr.
Amina. Yes, God.
Joachim Peter Kimanza.
Amina.
Hivyo kila mtu atakwenda kumuona Mungu wa baba yetu siku ya leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Last time mimi nimesimama hapa, tunayo kumbukumbu nilizungumza kwa habari ya majira. Haleluya.
Amen.
Habari ya masaa na kukomboa nyakati ambazo ibilisi amezigeuza kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amina.
Kuna ambao walikuwa hawapo, lakini nitaanzia hapo, ila namshukuru Roho Mtakatifu ameendelea kunifundisha juu ya hilo, so na mimi sina budi kulileta kwenu. Amina. Kila mtu anisikilize kwa umakini, kwa sababu kuanzia saa hii sio mimi ninaongea, ni Roho wa Bwana anaongea.
Amina. Amina.
Tulisoma kitabu cha Efeso ambacho kilikuwa kinazungumza kwa habari ya kuenenda tukiukomboa wakati. Haleluya. Haleluya. Pastor Jacob, naomba unisaidie kunisomea Waefeso 5:15. Umeshafika mtu wa Mungu?
5:15.
Ndiyo, anasemaje?
Yes. Basi angalieni sana
Basi angalieni sana
jinsi mnavyoenenda,
jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima.
si kama watu wasio na hekima. Pointi ya kwanza, naomba uangalie jinsi unavyoenenda, manake kuna safari tunaiendea. Amina.
Yes.
Lakini pointi ya pili ni hekima. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Bali kama watu wenye hekima,
Bali muenende kama watu wenye hekima.
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Pointi nyingine ambayo mnatakiwa kuchukua ni kwamba mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni zama za uovu. Haleluya.
Amen.
Mungu alikuwa anatufundisha nini anavyosema kwamba tuukomboe wakati? Haleluya.
Amen.
Amen.
Tukaenda kwenye pointi ya kuangalia ni nyakati gani sisi tunaishi. Nisaidie mic nyingine, mtu wa Mungu.
Tukaenda kwenye pointi ya kuangalia ni nyakati gani ambazo sisi tunaishi. Haleluya.
Amina.
Tukaenda kwenye mfumo wa majira kadri Roho wa Mungu alivyotufunulia.
Yes.
Tukaangalia kwa nini saa hii, kwa mfano tukauliza ilikuwa ni saa ngapi? Saa hii mwenye saa atatuambia ni saa ngapi?
Saa 6:50.
Saa 6:50.
Saa 6:50.
Yes.
Ndio.
Lakini je, kwenye saa tukaona inasemaje? Inasema hiyo sita kama sita?
Hapana.
12:50.
Inasema 12.
12. Ndio.
Sasa swali ambalo Roho Mtakatifu aliliacha kwetu ni kwa nini namba 6 amsaidie jukumu namba 12, au ni kwa nini namba 12 amsaidie jukumu namba 6? Haleluya.
Amina.
Tukarudi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambapo ukisoma wakati mtumishi wa Mungu Yohana anafunuliwa na Roho wa Mungu juu ya nyakati za mwisho zitakavyokuwa, Mungu akamwambia ya kwamba kwanza kuna mnyama ataingia ulimwenguni. Haleluya.
Amina.
Ambapo huyo mnyama akiingia ulimwenguni atauvuruga sana ulimwengu. Na kitakachomfanya auvuruge ulimwengu ni kwa sababu kutakuwa kuna go ahead ya Mungu, sio yeye na akili zake wala mpango wake, ila Mungu atamruhusu ingia ulimwenguni sahihi, kafanye kile ambacho kinakustahili kufanya, ambacho itakuwa ni kama mtihani kuwapima watu wangu.
Yes.
Alafu baada ya kufanya utakachokifanya itapita miaka na miaka, alafu na mimi nitaingia kwenye huo ulimwengu. Haleluya. Na hapo ndipo ambapo watu wataomba sana wasimuone Mungu kwenye maisha yao.
Amina.
Na hapo ndipo ambapo watu watalia sana bila kuona Mungu akisikia kilio chao.
Yes.
Kama ambavyo Mungu alinyamaza wakati Yesu Kristo anamlilia na kumuita kumwambia kikombe hiki kiniepuke.
Yes, God.
Alilia na kulia, lakini hakuona Mungu akijibu chochote. Ni kwa sababu wakati ulikuwa umefika ambao kusudi la kimungu linatakiwa litimie, ambapo kwa machozi isingeshawishi Mungu kuitika, ambapo kwa maombi wala hekima zako zote isingeshawishi Mungu kuitika.
Amina. Ndio. Ndio.
Ndivyo Mungu ambavyo anasema atakuja kunyamaza katika zama ambazo muovu ataruhusiwa kufanya kazi yake. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu.
Amina. Yes.
Anaporuhusu jambo huwa haingilii majira ya mtu wala nyakati ambazo ameziruhusu zitendeke.
Ndio.
Kama ambavyo aliwaahidia wana wa Israeli ya kwamba mtaingia kwenye utumwa kwa miaka 400.
Ndio.
Hiyo isingemshawishi Mungu kuja kuwakomboa ndani ya miaka 300.
Amina.
Hata kama wangelia machozi mengi, hata kama wangetoka kamasi nyingi kwenye machozi, isingemshawishi Mungu kuja ndani ya miaka 200 kabla wakati wa Mungu haujatimia.
Ndio. Amina. Amina.
Ndivyo ambavyo Mungu alikuwa akizungumza kwenye Ufunuo wa Yohana jinsi yule muovu atakavyoruhusiwa. Lakini akasema wachache wenye hekima, sema hekima.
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 Wachache wenye hekima au ndio watakaotoka katika hilo jaribu.
Amina.
Akasema ya kwamba alama ya mnyama huyo sitowafunulia kwa hali ya kawaida, kwa sababu mimi Mungu sio Mungu wa ufahamu wa level za chini chini.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mimi Mungu ni level za ufahamu ambazo zimeget high kuvuka viwango vya kibinadamu. Kwa hiyo sitowafunulia kiwepesi wepesi.
Come on.
Italazimu akili zenu zitulie, italazimu fahamu zenu zilale chini, alafu mumkaribishe Roho wa Mungu ashuke kwenye huo ubongo, mtengeneze madhabahu, ili mimi nipate kuwafunulia ni jinsi gani mtatoka katika hayo.
Ndio. Hallelujah. Amina.
Lakini anasema pia ya kwamba wakati anaeleza dalili za mnyama huyo, mkumbuke ya kwamba Mungu wetu anatupenda sana.
Ndio. Kabisa.
Anasema hawezi kuleta jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea.
Kabisa.
Akasema pamoja na nyakati zote za uovu, kwanza nitawaonyesha dalili ili msije mkanikosea mkaiacha njia yangu kwa sababu ya ziki.
Amina.
Mungu akasema ya kwamba alama ya mnyama huyo itaenda na 666, yani 666, ambayo itasimama mara tatu.
6 6 na 6.
Haleluya.
Amina.
Tukarudi kwenye mfumo wa majira. Kwa nini tunaambiwa saa 12 inasoma saa 6?
Ndio.
Nikauliza swali, je, Mungu wetu ni Mungu wa uongo atuonyeshe 6 wakati ni 12?
Hapana.
Jibu ni hapana. Lakini tukarudi kwenye jawabu jingine.
Ndio.
Kwa nini inaposema 10 maana yake inamaanisha saa 4?
Ndio.
Na kwa nini inaposema 4 maana yake inamaanisha saa 10?
Ndio.
Wakati tumefundishwa shule hata kwa lugha za Kiingereza ya kwamba 4 ni 4 na 10 ni 10.
Ndio. Ndio.
Ya kwamba 12 ni 12 na 6 ni 6.
Ndio.
Haiwezi kuja kutoka 6 ikamsaidia jukumu 12.
Yes.
Wala haiwezi kutoka 12 ikamsaidia jukumu 6.
Ndio.
Ni kitu Gani kilifanyika kutenganisha majira?
Come on.
Badala ya kusema saa moja iseme moja kama moja, alafu saa moja iseme saba kama saba.
Ndio. Ndio.
Tunakumbuka ya kwamba Mungu wetu ni adui mkubwa wa uongo.
Ndio.
Kwa hiyo wote tumeingia kwenye dhambi ya uongo kwa kuamini uongo wa Ibilisi, ya kwamba ikisoma saa 7 ni saa 1.
Ndio. Ndio.
Wakati Mungu amekupa macho yanatazama vizuri, kuna watu wengine wamenyimwa macho hawaoni.
Ndio. Ndio.
Alafu wewe ukaamini ya kwamba saa 11 ni saa 5.
Ndio.
Hiyo ni jambo la kuomba rehema mbele za Mungu. Kuna watu wana macho lakini hawawezi kuona Hata Yesu alisema ya kwamba nyinyi mmepewa macho lakini hamuoni Ikiwa maana yake ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo Ibilisi amevileta kwenye macho yenu, na nyinyi mlivyokuwa wapumbavu mkakubali uongo wa Ibilisi Kwa hivyo hapo inatupasa tuombe rehema sana mbele za Mungu.
kabisa. kabisa. Ndio. kabisa. Ndio.
Lakini tukarudi kwenye swali ya kwamba namba 11 ambayo inasimama kumsaidia namba 5, tukitoa 5 inabaki ngapi?
Ndio. 6.
Namba 12 ambayo inamsaidia jukumu namba 6, tukitoa 6 inabaki ngapi?
6.
Namba 9 ambayo inamsaidia jukumu namba 3, tukitoa 3 inabaki ngapi?
6.
Kila ambacho tumeorodheshewa pale, ukirudi kwenye namba 8 ambayo inasaidiana na namba 2, namba 8 kutoa 2 inabaki ngapi?
Ndio. Ndio. 6.
Jawabu ni kwamba shetani ameishaingia Na ili mjue ya kwamba ameingia, nyakati zenyewe majira yanayotueleza tayari ameyakamata na kutufupisha macho yetu.
kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Hauwezi ukajua ya kwamba tayari ameishaingia, ila ukijua ya kwamba Mungu anajali nyakati na majira, ukajua saa yako tayari imeisha kuongopea tayari ujue ibilisi yuko kazini.
Ndio. Ndio. kabisa,
Haleluya, haleluya, Lakini nikaja kujiuliza swali moja, kwa nini Yesu Kristo wakati anakata roho majira ya saa 9 ikalazimu saa 9 mchana kuingia giza kuu?
Haleluya. Ndio.
Ilikuwa ina maana gani liingie giza kuu na kusibaki mchana?
Kabisa.
Yesu alisema ya kwamba mtaitambua kweli na kweli itawaweka huru. Maana yake aliamua kutuonyesha ya kwamba kitendo cha mimi kukata roho, tayari nyinyi mtaijua kweli kwa sababu nitakuwa nimeshinda ulimwengu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulitembea tukiamini saa hii ni mchana, kumbe tunatembea katika giza.
Ndio. Haleluya.
Yesu Kristo alivyoikata roho yake, Biblia inasema ya kwamba Majira ya saa 9 ghafla kukaingia giza kuu Watu wakawa hawawezi kutazamana, Watu wakawa hawawezi kuonana, Hata wale waliomsulubu Yesu wakawa hawaoni kitu mbele yao, Hata wale waliomchoma mikuki Yesu wakawa hawaoni kitu mbele yao Lakini Biblia inaeleza ya kwamba baada ya dakika chache tu kupita, ikarudi nuru kutuonyesha tuone.
Ndio. Inasemaje? kabisa. Ndio. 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 kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini Roho wa Mungu ananirudisha, Nini Yesu alivyokata roho na baada ya giza kuingia, kitu namba 1, pazia la hekalu likavunjika Pazia la hekalu likapasuka.
Anakuambiaje? kabisa. Likapasuka.
Nataka nikueleze kitu, mtu wa Mungu.
Ndio.
Kwa zamani za kale zilizokuwepo, kulikuwa hakuna mtu anaruhusiwa kusogea kwenye madhabahu Kulikuwa hakuna mtu anaruhusiwa kusogea kuomba Mungu.
Ndio. kabisa. Ndio.
Maana yake kulikuwa kuna mipaka ya mtu kumsogelea Mungu Lakini Yesu alivyokata roho, kwanza akatudhihirishia ukweli, Akatuambia mnaona ni mchana lakini ni giza Ngoja niwaonyeshe ya kwamba ni giza.
kabisa. Ndio. Ndio. kabisa. Ndio.
Kitendo cha Kristo kukata roho, giza likaitanda dunia kwa dakika 40 Biblia inaeleza ya kwamba Baada ya giza kutanda, pazia la hekalu likapasuka.
Ndio. kabisa. Inasemaje? Likapasuka.
Maana yake Yesu anazidi kutuonyesha ukweli.
Ndio.
Mlistahili muwe na uhuru wa kufikisha haja zenu mbele za Mungu.
Ndio.
Mlistahili muwe na uhuru wa kumlilia Mungu wenu na awajibu.
Ndio.
Lakini kuna mfalme wa Wajemi alileta wazo kwa wanadamu ya kwamba mtu hatakiwi kusogea madhabahuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wote tutatubu kwa mtu mmoja alafu yule mtu atafikisha toba yetu kwa Mungu.
kabisa, Ndio.
Sasa nikuibie siri, mwana wa Mungu.
Ndio.
Hakuna mtu aliwahi kuona patakatifu panafananaje.
Ndio.
Lakini Yesu alivyokata roho baada ya lile pazia kupasuka, baada ya ile nuru ya kweli kurudi, kila aliyekuwa hajawahi kuona madhabahu aliona inafananaje.
kabisa, Ndio. Ndio.
Kila aliyekuwa hajawahi kuona ndoa aliona inafananaje.
Kabisa.
Kila aliyekuwa hajawahi kuona biashara Kupitia pazia la hekalu kupasuka, aliona biashara inafanana.
Ndio. Haleluya.
Kila aliyekuwa hajawahi kupata mtoto, baada ya lile pazia kupasuka, aliona mimba inafananaje.
Ndio. Kabisa.
Kila aliyekuwa hajawahi kuinuka kihuduma, baada ya lile pazia kupasuka, aliona huduma inafananaje.
Ndio. Haleluya. Kabisa.
Sijaisikia amina kwa mtu ya kwanza.
Amina.
Amina hiyo ni nyembamba, nisikie ya pili.
Amina.
Sijasikia amina ya mara ya tatu.
Amina.
Sijasikia amina nyingine yenye ujazo.
Amina.
Sijasikia amina nyingine yenye uwezo mkubwa.
Amina.
Biblia inaeleza ya kwamba baada ya Yesu kukata roho, kila kitu kikawa wazi.
Inasemaje? Ndio. Amina.
Sasa nina jambo moja, mtu wa Mungu.
Lipi hilo?
Roho wa Mungu anataka atufunulie majira sahihi mbele za Mungu.
Amina.
Biblia inaeleza Mungu akaumba mianga miwili.
Ndio.
Baada ya kuumba mianga miwili, akasema analitenga jua lisimame mchana, lakini ataitenga mwezi isimame usiku, ili kusiwe kuna giza kwa mwanadamu, ili mwanadamu akitembea aone nuru.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini Biblia inaeleza ya kwamba ishara hiyo ya kutengeneza mwezi, ishara hiyo ya kuliumba jua itatusaidia kujua nyakati na majira.
Inasemaje? Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ndio maana ukisoma vizuri, mzunguko wa dunia na masaa yanaenda kupitia jua.
Ndio. Ndio.
Ina maana Mungu hakutaka kutuchenga Lakini Roho wa Mungu ananiambia ya kwamba majira sahihi ya Mungu kumtembelea mwanadamu sio majira haya sisi tunayoyaona ya mchana.
kabisa. Anakuambiaje? Ndio. Ndio.
Mungu anamtembelea mwanadamu kuanzia nyakati za jioni.
Kabisa.
Ndio maana walokole tukiomba mbele za Mungu, nyakati za usiku wingu ni jepesi kuliko mchana.
Ndio. Ndio.
Ndio maana walokole tukimlilia Mungu, nyakati za kuanzia saa 12 jioni mpaka 12 asubuhi, wingu linafunguka na tunaona majibu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hujawahi kujiuliza kitu kimoja?
Ndio.
Kwa nini kila jambo zuri linaanzia usiku? Roho wa Mungu sahihi ananiambia ya kwamba hata mimea inavyokuwa hujawahi kuiona.
Kabisa.
Hata mti unavyomea hujawahi kuiona.
Kabisa.
Kila jambo la kimungu linachipua usiku.
Kabisa.
Kila jambo la kimungu linaanza usiku.
Usiku.
Lakini Roho wa Mungu ananiuliza kwa Adamu.
Ndio.
Anasema Adamu alivyokuwa akiwekwa kwenye bustani ya Eden, kila ilivyofika saa 12 jioni, Mungu alikuwa anashuka kumtembelea Adamu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kila ilivyofika saa 12 jioni, Mungu alishuka kumsalimia Adamu na familia yake.
Ndio. Kabisa.
Na hata siku shetani alivyomtoa Mungu kwa Adamu kwenye majira ya kimungu, Mungu alivyoshuka kwa nyakati alizozoea, hakukuta Adamu akiwa kwenye eneo lake.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Tayari Ibilisi amemuondoa kwenye nyakati za kimungu.
Kabisa.
Sijasikia amina ya kwanza.
Amina.
Sijasikia amina neno.
Amina.
Biblia inaeleza ya kwamba Mungu alikuwa ana desturi ya kumtembelea Adamu kila ikifika nyakati za saa 12.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa nini saa 12 jioni?
Ndio.
Kwa sababu siku nzima inagawanywa kwenye saa 12.
Kabisa.
Haya majira ya kipepo Mungu aliacha yapite.
Ndio.
Alafu yakianza majira ya kimungu, Mungu ashuke kwa Adamu kumtendea jambo.
Kabisa. Kabisa.
Kuna mtu mmoja naona anaanza kunielewa.
Ndio.
Kuna mtu mmoja naona Roho wa Mungu anamfungua fahamu zake.
Amina.
Lakini Roho wa Mungu ananiuliza kwenye uzalio wa Yesu.
Ndio.
Biblia inaeleza ya kwamba Yesu alizaliwa majira ya saa 12 asubuhi. Kwa nini azaliwe saa 12 asubuhi?
Ndio.
Ni kwa sababu Yesu alikuwa anasubiriwa ya kwamba kabla majira ya kipepo hayajaanza, kabla haijaanza saa 1, lazima Mungu ameshaleta kitu chake duniani.
Ndio. Ndio. Amina.
Na mimi ninatabiri kwa mtu mmoja, kabla hakuja kucha saa 1 asubuhi leo, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya ndani yako.
Amina. Amina.
Wakati wa majira ya kipepo yakipita, kuna majira ya kimungu yanakwenda kuanza.
Amina.
Alafu Mungu anatenda jambo kwa mtu mmoja.
Amina. Sijasikia makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa mfalme Yesu. Ongeza makofi kwa mfalme Yesu, yeye aliyetufunulia siri. Ongeza makofi kwake.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Lakini Roho wa Mungu ananirudisha wakati Yakobo akigombana na malaika, Kuna siri Roho wa Mungu na mshangaa ananipa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna wengi tunaona Yakobo kubarikiwa kati kabla ya kukucha.
Ndio.
Lakini hatujajiuliza kwamba ni kwa nini malaika alitaka kuondoka kabla jua halijachomoza.
Kabisa.
Kwa sababu aligundua ya kwamba siwezi kuachilia baraka wakati wa majira ya kipepo.
Ndio.
Siwezi kuachilia baraka wakati shetani anatawala. Roho wa Mungu akamwambia Yakobo, naomba uniachie kabla hapajakucha.
Akamwambia, Kabisa.
Naomba uniachie kabla hapajakucha.
Niachie.
Na Roho wa Mungu akahakikisha ya kwamba kabla majira ya kimungu hayajaisha, ameshatamka jambo kwa Yakobo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ameshatamka jambo kwa Yakobo.
Kabisa.
Yekere mama
Biblia inasemaje?
inaeleza ya kwamba Malaika akamgeuza jina Yakobo kabla hapajakucha.
Ndio.
Na wakati panafikia pamekucha, Yakobo alitembea kwenye majira ya kipepo akiwa na baraka zake.
Ndio. Amina.
Yakobo alitembea saa 1 mpaka jioni akiwa amebadilishwa jina.
Ndio. Amina.
Lakini siri ni kwamba kwa nini malaika hakutaka jua lichomoze?
Ndio. Amina.
Kwa nini malaika alisema kuna watu sitaki wanione?
Amina.
Manake kuna baraka zinakuja kimya kimya.
Ndio.
Ambapo shetani akijua unabarikiwa, ni vyepesi kukuhamisha kwenye majira ya kimungu na kukuleta kwenye majira ya kipepo.
Ndio. Amina. Kabisa.
Haleluya, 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 haleluya,
Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu aliyetufunulia majira ya mbingu na kufuta majira ya dunia, aliyetuambia kwamba saa 6 ni saa 6, saa 7 ni saa 7, akafuta majira.
Haleluya, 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 Nasikia Roho wa Mungu ananifunulia jambo moja.
Haleluya, haleluya. Ndio.
Kwa nini hayo majira ya kipepo yatakuwa mara tatu?
Ndio.
Manake 6 6 6.
Sita.
Kwa nini haitakiwi kuwa mara 4?
Ndio.
Manake 6 itakamata magharibi.
Ndio.
Manake 6 itakamata kaskazini.
Ndio.
Manake 6 itakamata kusini.
Ndio.
Lakini itaacha eneo moja ambalo ni mashariki jua linainukia.
Ndio. Ndio.
Ambalo ni mashariki jua linatoka kwenda kuzama.
Ndio.
Biblia inanieleza ya kwamba upande mmoja utaachwa.
Inakwambia Ndio.
Utaenda mashariki hautopata majibu.
Ndio.
Utaenda kaskazini hautopata majibu.
Ndio.
Utaenda magharibi hautopata majibu.
Ndio.
Lakini ile sita moja haijaruhusiwa kuingia.
Ndio.
Ili uwe mlango wa Mungu kuingia kwenye maisha yako. Haleluya, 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 Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Arerere.
Roho wa Mungu ananifunulia jambo jingine.
Jingine.
Joshua wakati anavipigana vita, Joshua wakati ameingia vita na watu fulani, alishindwa kupambana vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliona vita vinakuwa ni vizito.
Ndio.
Lakini Roho wa Mungu akamfunulia jambo moja.
Ndio.
Naomba usimamishe hilo jua ambalo linasababisha mwenendo wa masaa Jua likisha simama majira yote ya kipepo hayatofanya kazi kwenye vita vyako.
kabisa kabisa. kabisa, Ndio. Ndio.
Yoshua akalisimamisha jua akaliambia, wewe jua, naomba kuanzia sasa tulia, Mtu wa Mungu, ninataka kuvianza vita.
kabisa, wewe jua, simama. Ndio.
Mtu wa Mungu, ninataka haki zangu.
Ndio.
Wewe jua, nakuomba usimame kuanzia sasa, tena kwa jina la Bwana.
wewe jua, Kwa jina la Bwana.
Yoshua aligundua ya kwamba siwezi pambana kwenye majira ya kipepo.
Ndio. Ndio.
Siwezi kushinda kwenye majira ya kipepo.
Ndio.
Ili nishinde vizuri vita, ni lazima niyageuze majira ya kimungu Kuanzia sasa jua, stop kufanya kazi yako.
Ndio. kabisa. Simama.
Nataka nivianze vita kwa ajili ya watu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Naona mtu mmoja akionyesha ishara kusimamisha jua.
Simamisha jua.
Jua, simama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunataka haki zetu kwa jina la Yesu.
Simama.
Wewe jua, Wewe jua, Kila mmoja asimame alipo.
Tunataka haki zetu. Wewe jua. Ndio.
Tunataka tulisimamishe jua.
Tunalisimamisha jua.
Alafu majira ya kimungu yakaanze kufanya kazi.
Tunalisimamisha jua.
Mtu mmoja akadai haki zake wakati jua limesimama.
Ndio. Ninalisimamisha hilo jua. Wewe jua, Ninajua una masikio.
Yesu. Yesu.
Ninajua unanisikia.
Yesu.
Sikia neno la Sikia neno la Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe jua, Simama.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nipokee haki zangu.
Mmoja sijamuona mtu akiomba. Sijamuona mtu akizunguka.
Wewe jua, wewe jua,
Zunguka, simamisha ile jua.
Simama wewe jua, nipokee ndoa yangu. Simama wewe jua, nipokee haki zangu.
Wewe jua, Nataka kuvianza Wewe jua, Wewe jua, wewe jua, simama nipate haki zangu.
Simama wewe jua, kuvianza vita. Wewe jua, simama, Simama Wewe jua, hauna mamlaka.
Yesu.
Una mamlaka, tunakusimamisha, tunarejesha majira ya kimungu ili tukavishinde vita. Tunakusimamisha, tunarejesha majira ya kimungu ili tukavianze vita. Ninaita tena ndoa yangu, ninaita uchumi wangu, maana jua limekwisha simama kwa jina la Yesu.
Nisikize mwana wa Mungu, Hauwezi kupata haki zako.
Ndio. Ndio.
Hauwezi kuushinda umaskini Hauwezi kushinda roho ya kukataliwa.
kabisa. Ndio.
Kama majira ya kipepo hayajasimama Tunapolisimamisha jua kwa kitendo cha imani, Mtu mmoja aonyeshe ishara ya kuvipigana vita kwa sababu muda sio mrefu, Mfumo wa masaa utaruhusiwa kwenda unavyotakiwa Jua likianza kuzunguka, Na hujapanda jambo katika ufalme wa Mungu wengine wote watakuwa wamekuacha.
kabisa. Ndio. kabisa, Ndio. kabisa. Ndio. kabisa, Ndio.
Naomba tunapoonyesha maombi ya kulisimamisha jua mtu mmoja akamlilie mume wake, mtu mmoja akadai kazi yake, Mtu mwingine akadai afya yake.
kabisa, Amina. Amina.
Wewe jua, tunakusimamisha sasa, Tunakusimamisha sasa.
Wewe jua, tunakusimamisha, Jua, usimame.
Yesu, Yesu, wewe jua, kwa jina la Yesu.
Wewe jua, tunakusimamisha Wewe jua, pokea haki zetu
Wewe jua, kwa jina la Yesu.
Wewe jua, simama
Wewe, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Majira ya Mungu, sasa, Majira ya Mungu, yameingia sasa, Majira ya Mungu yameingia sasa,
Kila majira ya kipepo, kila majira ya kipepo yaliyoingia kwenye maisha yako yatakuondoa kwenye ahadi zako Kuanzia sasa tunayaondoa kwa jina la Yesu.
iachie, kwa jina la Yesu.
Kila majira ya kipepo, kila majira ya kipepo kila majira ya kipepo, kila majira ya kipepo yaondoke kwa jina la Yesu.
ya yakaondoke, ya Uchumi
Tunadai haki zetu sasa, tunadai haki zetu sasa.
Uchumi wetu.
Wewe jua usimame kimya.
Yes.
Wakati tunadai haki zetu, Majira yote ya kipepo ya nyamaze, wakati Mungu anatenda jambo kwetu.
Ndio. Yanyamaze Ndio.
Wewe jua simama tuli, na wewe mwezi usizunguke tena wakati mbarikiwa wa Mungu anapata haki zake Majira yote ya kipepo yasifanye kazi sasa kwa jina la Yesu.
Simama kimya kabisa, Ndio. kabisa. Ndio. kabisa, Kwa jina la Yesu.
Naliona pazia la hekalu likipasuka kwa ajili ya mtu mmoja.
kabisa Ndio.
Naliona pazia la hekalu likiachia kwa ajili ya mtu mmoja.
Amina. Amina.
Kuna mtu amelia juu ya kazi, Lakini kwa sababu pazia limepasuka unakwenda kuiona kazi yako kwa jina la Yesu.
Ndio. kabisa, Amina.
Kuna mtu amelia na uzazi, Lakini kwa sababu pazia limepasuka, Unakwenda kuona uzazi katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Kuna mtu amelia na vita kazini, Leo pazia limepasuka, Lililokunyima usione kazi yako, Lililokunyima usione ndoa yako, Kuanzia saa hii majira ya kipepo yametenguliwa Yesu anasema alikuja kuukomboa ulimwengu, Na ishara pekee ya kuukomboa ulimwengu atakata roho kwa ajili yetu Yesu amekwisha kata roho sasa.
Amina. Ndio. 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 kabisa. Ndio. Ndio. kabisa. Ndio.
Aliona pazia linapasuka, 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 Hey, Yesu, pazia linapasuka, Aliona pazia linapasuka, Aliona pazia linaachia, Aliona pazia linapasuka, Oh, pazia linapasuka, Oh, pazia linapasuka,
Linapasuka. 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 Pasuka. Linapasuka. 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 Linapasuka.
Pazia linapasuka, Aliona pazia linapasuka, Oh, pazia linaachia, Oh my God, oh my God.
Linapasuka. Linapasuka. Linaachia. My God.
Aliona pazia linaachia, Oh, Mungu wangu, pazia linaachia.
Linaachia.
Oh Yesu, pazia linaachia. Hamuoni ninachokiona?
Linapasuka.
Aliona pazia linaachia, Oh, pazia linapasuka, Naona bado hamjaona.
Linaachia. Linapasuka.
Pazia linapasuka, Hapo pazia linapasuka, Kuna mtu anakwenda kupata haki zake.
Linapasuka. Linapasuka.
Pazia linapasuka, Mungu wangu.
Linapasuka.
Oh my God, oh my God.
My Lord, my God.
Pazia linaachia sasa, Pazia linapasuka, Pazia linapasuka, Mungu wangu, pazia linapasuka.
Linaachia. Linapasuka. Linapasuka. Mungu wangu, Mungu Linapasuka.
Oh Pazia linapasuka. Mungu wangu, Mungu wangu, pazia limepasuka.
Mungu wangu, Limepasuka.
Pazia limepasuka.
Limepasuka.
Majira yote ya kipepo naona hayafanye kazi sasa.
Ndio. Limepasuka.
Majira yote ya kipepo.
Ndio.
Yesu unanishangaza.
Limepasuka.
Naona Mungu ananishangaza.
Limepasuka.
Naona Mungu ananishangaza. Pazia limepasuka.
Limepasuka.
Pazia limepasuka.
Limepasuka.
Sijaona mtu akisogea patakatifu. Sijaona mtu akisogea patakatifu.
Patakatifu.
Pazia limekusa pasuka.
Limepasuka.
Sijamuona mtu akisogea patakatifu.
Limepasuka. Pazia limepasuka. Pazia limepasuka. Pazia limepasuka.
Oh my God.
Pazia limepasuka.
Sijaona mtu akisogea patakatifu.
Pazia limepasuka.
Sijaona mtu akisogea patakatifu.
Pazia Limepasuka.
Pazia limepasuka. Madhabahu iko huru sasa.
Limepasuka.
Njoo utamke jambo mbele. Oh my God, oh my God.
Limepasuka.
Pazia limepasuka.
Limepasuka.
Majira ya kimungu yameanza. Naliona pazia linapasuka.
Ya Mungu anashuka.
Majira ya kimungu yameanza.
Ameshuka mwenyewe.
Naliona pazia linapasuka.
Ameshuka mwenyewe.
Mungu wangu, pazia linapasuka.
Ameshuka mwenyewe.
Naliona pazia limepasuka.
Ameshuka mwenyewe.
Mmoja bado hajagundua siri.
Ameshuka mwenyewe.
Madhabahu iko wazi sasa.
Ameshuka mwenyewe.
Njoo utamke kitu juu ya Mungu.
Ameshuka mwenyewe.
Njoo utamke jambo juu ya Mungu.
Ameshuka mwenyewe.
Oh my God, oh my God.
Ameshuka mwenyewe.
Pazia limepasuka.
Ameshuka mwenyewe.
Naona madhabahu iko huru.
Ameshuka mwenyewe.
Kila mtu anakwenda kuona Kila mtu anakwenda kuona katika jina la Yesu.
Ameshuka mwenyewe. Limepasuka. Huyo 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 huyo
Yesu asante.
Huyo huyo huyo
Yesu asante. Oh my God, oh my God.
huyo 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 Ameshuka.
Naliona pazia limepasuka. Naliona pazia limepasuka. Naliona pazia limepasuka.
Ameshuka.
Pazia limepasuka.
Ameshuka. Huyo huyo huyo
Jina la Yesu. Kila majira ya kipepo, kila majira ya kipepo yaliyokukamata, ukawe huru kwa jina la Yesu.
Ameshuka. Ameshuka.
Madhabahuni.
Ameshuka.
Aliona pazia limepasuka. Aliona pazia liko wazi.
Leo
Watu wanaanza kufunguliwa.
Ameshuka Ameshuka Adonai.
Watu wanaanza kufunguliwa. Watu wanaanza kufunguliwa. Pazia limepasuka.
Adonai.
Pazia limepasuka. Pazia limepasuka. Pazia limepasuka. Watu wako huru sasa.
Yesu.
Watu wako huru sasa. Watu wako huru sasa. Ukawe huru kwa jina la Yesu.
Ameshuka mwenyewe.
Katika jina la Yesu.
Ameshuka mwenyewe.
Katika jina la Yesu.
Ameshuka mwenyewe.
Sikia kitu mtu wa Mungu.
Ya Baba.
Nasikia Roho wa Mungu ananiambia, madhabahu iko wazi sasa.
Anasemaje? Ndio.
Mtu mmoja asogea tamke jambo na Mungu wa baba yetu yuko tayari kutenda jambo kwako, kwa sababu pazia limepasuka.
kabisa, Ameshuka mwenyewe. Limepasuka.
Sijamuona mtu akisogea mbele sasa kwa ajili ya kuchukua muujiza wake, kwa sababu pazia liko huru.
Madhabahu iko wazi. Madhabahu iko wazi. Kuna miujiza ya watu.
Oh my God, oh my God.
Mmoja asogee mbele.
Oh Jesus,
Aje achukue muujiza wake.
Ndiyo Yesu.
Maana ameshuka mwenyewe.
Ndiyo Yesu.
Yeye Shama yuko hapa.
Halo Yema mama.
Yeye Mungu wa nabii Yoakimu ameshuka mwenyewe.
Yesu, Yesu. Yesu. Yesu.
Ameshuka mwenyewe.
Yesu.
Alizani kumlaza kitandani, kazi haitaendelea.
Ndio. Oh my God.
Sasa kazi imeendelea.
Oh my God.
Ameshuka mwenyewe.
Oh my God.
Ameshuka mwenyewe.
Oh my God.
Ninasema nanyi majini, ninasema nanyi vibwengo, ninasema nanyi vinyamukela,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe jini mahaba, Wewe makata, Hamna nafasi, Hamna mamlaka Juu ya watoto wa Jesus Power.
Yesu. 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 Oh my God.
Hamna mamlaka juu ya watoto wa Jesus Power.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Tunashusha moto, Tunashusha moto, Tunashusha moto, Tunashusha moto, Tunashusha moto, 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 tunashusha moto, tunashusha moto, Moto, Aya, aya, aya.
Jesus. Jesus. Nauona moto. Nauona moto. Moto unashuka. Moto unashuka. Moto Moto unashuka sasa. Moto unashuka. Oh Yesu.
Kila giza, kila giza Kafanya jambo.
Moto unashuka. Moto unashuka. Moto unashuka.
Ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana,
Moto unashuka. Moto. Oh Yesu.
Kazi ya Bwana haiwezi kusimama hata siku moja.
Yesu. Moto Yesu.
Mungu aliyeita Jesus Power, Mungu aliyeita Jesus Power, bado ameshuka, ameleta somo la majira, ameleta somo la majira kubadilisha nyakati zetu, kubadilisha nyakati zetu.
Yesu. Oh my
Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Najua Bwana wajua, Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, ni nini haja yangu. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, ni nini haja yangu. Wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, ni nini haja yangu. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, ni nini haja yangu. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, wajua Bwana wajua, ni nini haja yangu. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, ni nini haja yangu. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, ni nini haja. Kila mmoja imbe wimbo huu.
Najua Bwana wajua,
Wajua Bwana wajua, wajua Bwana wajua, ni nini haja yangu. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, ni nini haja yangu.
Wajua Bwana
Wajua,
wajua
Bwana wajua,
wajua.
Mwambie Mungu ndiye anayejua haja ya moyo wako.
Nini haja?
Rudia tena kwa sauti ya juu.
Wajua
Bwana wajua, wajua Bwana wajua. Yeye tu ndiye anayejua. Jirani yako hajui chochote. Yesu peke yake ndiye anayejua.
Wajua Bwana
Baada ya majira kubadilishwa, Yesu anajua tutendee nini.
wajua Bwana, wajua Bwana wajua nini haja.
Vyombo vinyamaze, tuimbe sauti kavu.
Wajua Bwana wajua, wajua Bwana
Imba sauti yako imfikie Roho wa Mungu. Sauti yako haijavuka mbingu ya saba. Oh my God. Oh Yesu, paza tena sauti yako. Sauti yako haijaishinda kuzimu. Sauti yako shetani hajasikia unakiri. Oh my God. Nyingine tena ya juu zaidi. Kinanda tusindikize. Nyingine ndogo ya kumbembeleza Roho wa Mungu. Wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, ni nini haja. Sauti yako sijaisikia.
Wajua Bwana wajua, wajua Bwana wajua,
Peke yake ndio anayejua haja yako.
Bwana wajua ni nini haja.
Mwimbie tena Roho wa Mungu kwa utaratibu.
Najua Bwana
Peke yake ndio anayechunguza mioyo yetu. Peke yake ndio anayejua haja zetu.
Yeye ndo ametufungulia saba sio moja. Mwimbie tena aliyetufunulia haya. Yeye ndo amesema mbili sio nane. Yeye ndo ametuonyesha majira sahihi kwenye maisha yetu. Yeye ndo anajua nini afanye sasa. Waitikiaji tuimbe kwa pamoja. Bwana wajua,
Najua